Nguo zinazobana zinatuathiri katika sehemu nyingi. Unakuta wengine hata ile jeans kufunga inakuwa ngumu. Kwa hiyo you do basically a tourniquet ya kufunga kiuno ki separate na huku chini. Na a lot of things, damu kutoka chini kuja juu inapita in the same place, na inahitaji a pump ambayo inahitaji kurudisha damu juu. Kwa hiyo kunatokea nini? Ukibana sana sehemu za tumbo, unaweza tumbo likauma, digestion kushusha chini inakuwa shida, unakuwa na belching, kucheua, unapobana suruali sana, na hasa wakati wa kukaa. Nadhani walio na suruali zinazobana una experience. Wakati unapokaa unapata shida sana, wakati unasikia kila kitu kimebanwa, na kati ya nyonga, magoti na viungo vya ankles. Nimekuja kwa federation na mambo ambayo tumezungumza, moja hapo ilikuwa katika mtindo wa maisha. Lakini moja wapo ya somo lilitupata ni katika jinsi ya nguo za kubana zinavyoathiri maisha, na kwamba ukibana, kwa mfano zile jeans zinazobana sana zinabana kutoka kiuno kwenda chini, ambapo inazuia damu kutoka chini kuja juu. Kwa hiyo unaweza kupata damu ikaganda kwenye mishipa, unaweza kukuta neva zikawa affected kwa sababu mwili unazikandamiza. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakuja wakilalamika kwamba miguu inachonyota au inachoma choma, kumbe ni kwa sababu umegusa ile mishipa ya fahamu. Na kuna zingine ambazo zinabana sehemu ambazo unaweza kupata magonjwa kama fungus, unapata ugonjwa wa mara nyingi unaita UTI, urinary tract infection, especially kwa wanawake. Kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kuletwa kwamba kunapungua fertility, kwa Kiswahili inaitwa fertility kwa wanaume kwa sababu ya kubana na nguo za kubana sana nguo katika sehemu za siri ambazo zinapunguza uzalishaji wa mbegu za kiume. Kwa machache leo tulizungumza, na mengi tungepata muda tungezungumza siku nyingine. Somo ilikuwa kuwapa elimu kwamba actually ukivaa nguo ambazo zimebana unajiathiri mwenyewe kimaisha, na hasa kwa wanaume inaathiri zaidi kuliko wanawake. Okay, wanawake inaathiri zaidi kwa sababu katika maambukizi ya urinary tract infection wanapata zaidi kuliko wanaume, lakini ile lingine lilozungumza inapata wanaume sio wanawake. Kwa hiyo wote wawili wanadhani kwamba inabidi kuvaa nguo ambazo zinawapa nafasi ambazo hazileti maambukizi katika sehemu zao za siri.
Na nini ushauri wako kuhusiana na swala zima la kimaadili ya katika kanisa la Adventista wa Sabato juu ya mavazi?
Maadili ya kama leo siku ya Sabato, ukiangalia sikuona waliovaa nguo zilizobana, lakini nina hakika wengine tukifika huko mjini, ukienda maofisini unakuta watu wamevaa nguo ambazo sio, kwanza unadhani ni chizi au nini. Mimi kuna watu wakija ofisini kwangu naambia ulianguka na pikipiki au nini, kwa sababu nguo imebana alafu imechanika, ambayo haionyeshi maadili mazuri na haielekei. Kwa mfano mtu akija kuomba kazi na ana nguo ambazo ziko namna hiyo, unafikiria mara mbili kwamba mtu yuko sawa au amechukuliwa na mawimbi. Kwa hiyo watu kama hao wanaweza kuchukuliwa na mawimbi ya kikazi, mawimbi kuwa na tabia mbaya kazini, wizi na nini, kwa sababu unachukuliwa na mawimbi kama hayo ya style za nguo ambazo sio nzuri.